Ladies and gentlemen, habari zenu mahali popote mlipo. I'm on set to give you updates as I always do every day. Leo maandamano ya nane nane ambayo yalikuwa yamepangwa na vijana wa Gen Z katika sehemu mbalimbali humu nchini yalisababisha watu 174 kutiwa mbaroni, na haya yamethibitishwa na kaimu inspekta wa polisi Gilbert Masengeli. Tunaenda kuangalia kwa undani katika uchanganuzi wa siku ya leo, mbona watu 174 walitiwa mbaroni na maafisa wa polisi katika sehemu mbalimbali katika taifa hili la Kenya. Before I continue, if you are watching for the first time or if you are watching but you have not subscribed, I'm begging you, it's a request to you to subscribe. There is a subscribe button that is down here. Press on it to be subscribed. And once you are done, remember to ring the bell that is against the subscribe button so that you can be notified by YouTube automatically the moment I upload a new video clip to watch, because you'll be notified on your phone or on your desktop to watch the moment I upload video clips on this YouTube channel. Remember to share our content to other friends of yours. Back to today's analysis. Why 174 people were arrested? That is our question number one. According to Acting Inspector General Gilbert Masengeli, ambaye ni kaimu mkuu ama kaimu inspekta mkuu katika taifa letu la Kenya, amesema kwamba maandamano ya nane nane hayakuwa yameruhusiwa. Sasa watu walijitokeza wakiwemo vijana wa Gen Z kuandamana bila kuwa na kibali kwenda kwa barabara ili kuandamana kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya, ndio inaruhusu watu kuandamana, kulalamika vile wanavyohitaji na kusema yale ambayo wanayataka yakaweze kufanywa. Lakini kuna hatua ambazo zinachukuliwa. Kuna hatua ambayo waandamanaji wanastahili kutafuta kibali kutoka kwa polisi ili kuruhusiwa kuandamana. Lakini kwa maandamano ya nane nane ambayo yalishuhudiwa katika sehemu mbalimbali, haswa jiji la Nairobi, wale walikuwa wanaandamana, it is against the constitution. Why they were not permitted to do so vile sheria inasema. Sasa watu ambao wametiwa mbaroni watafikishwa mahakamani ili kueleza mbona walikuwa wanaandamana bila kuwa na kibali. Maandamano ya nane nane haya yamefanyika baada ya vijana wa Gen Z kulalamikia uongozi ambao uliopo afisini kwa sasa, kulalamikia ufisadi, kulalamikia kutokuwa na ajira katika taifa letu la Kenya, kulalamikia mambo tofauti tofauti ambayo wanataka serikali ya Kenya Kwanza ikaweze kuyashughulikia. Huu ni mwezi wa tatu tunaona vijana wa Gen Z wakiandamana, lakini Ruto amekuwa akiitikia wito wa waandamanaji, maana walisema ya kwamba hatutaki Baraza la mawaziri. Na Ruto akaitikia wito huo na akalifutilia mbali baraza alilokuwa nalo, na wale ambao sasa baadaye waliteuliwa leo wakaapishwa na kuingia afisini na kuanza kuchapa kazi kama mawaziri katika wizara mbalimbali. Lakini imesemekana kwamba wakati maandamano haya yalipokuwa yanaendelea katika jiji la Nairobi, ndilo nazungumzia sana, afisa mmoja wa polisi naye aliweza kupata majeraha. One police officer was injured because of Gen Z's protest. Na wafanyabiashara wengi walifunga biashara zao huku wakiogopa wakifungua biashara huenda wakora ambao wanaingilia kati maandamano ili kuloot vitu za wengine. Hii inaleta uchumi ama kushukisha uchumi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Ombi langu ni kuomba tukaweze kudumisha amani na vijana wa Gen Z ikiwezekana wasitishe maandamano, kwa sababu kuna mabadiliko ambayo tumeanza kushuhudia yakifanywa na Rais William Ruto. Imefika wakati Ruto anastahili kukabidhiwa nafasi ili kutekeleza, ili kufanya mabadiliko, tuone vile atasongesha mbele taifa letu la Kenya. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo, hayo ndio nilikuwa nimewaandalia ili kuwafahamisha yale ambayo yalikuwa yameendelea. Lakini katika jiji la Nairobi watu hawakuwa wanaingia kwa magari, maana maafisa wa polisi waliweka vizuizi barabarani kuingia katika mji wa Nairobi, na wale ambao walikuwa wanafanya usafiri wakitumia magari walikuwa wanashukishwa na kutembea kwa mguu kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Na tumeona wengi ndio waliandamana huku wakidai kuingia CBD ya Nairobi, na polisi waliweza kupambana nao vilivyo. Mpenzi mtazamaji, tutakutana katika kanda ambayo itakayofuata baada ya hii, na kuomba tu kama hauja subscribe, kuna kidude ambacho kiko hapa chini kimeandikwa subscribe. Kibonyeze hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele ambacho kiko kando hapo, unaweza kukiona. Tazama, ebu tazama, utakiona hapo. Kibonyeze ili kupata kanda zote ambazo tunatengeneza na kuziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba tu ukiwa na wakati na kuomba tu ukaweze kushare kanda hii kwa grupu za WhatsApp na hata Facebook kama njia moja ya kuinua channel hii ya Omokenya TV. Tukutane in the next video. Bye bye for now.